Jambo mama.
Jambo sana baba yangu.
Tunaona watu wanajaa hapa, tujui ni kitu gani kinasababisha mpaka watu wajae hivi.
Watu wanajaa hapa, ni furaha kubwa. Nilioingia moya mnene maneno iko tokosi. Juu ya mtoto wa mloko yangu barakia kutudote. Kwa ni mafaraja tu natukusanyisha watu hapa.
Huyu mwenyewe anaolewa anaitwa nani?
Jina wanaliita kwa hapo. Tatu tu yenyewe. Mwenye anaolewa ni Bitatu Selemani.
Tatu Selemani. Na anaolewa na kabila gani?
Anaolewa na kwa Luntu Baluba.
Baluba.
Baluba baba Baluba. Ndio barakia kutowea Baluba.
Baluba. Ndio, naona watu wanajaa na pirika pirika ziko mingi na misosi ndo bado.
Pirika ni nyingi sana, pirika ni mingi sana, pirika ni nyingi juu wazazi wote wanafurahi kwa ajili ya kupata faraja ya kuowesha kwa Bwana ni mbali.
Naona na ngoma inapigwa. Ndio. Ndio. Ndio, ndio kabisa.
Jambo sana baba.
Tunaona watu wanajaa mama.
Muyomba, Muyomba.
Na wewe uko hapo na chupa yako ya mizinga unajiachia. Tunaona ni kitu gani kilisababisha mpaka uwe hapa leo?
Niwekee sombe, naona hakuna nyama. Niwekee sombe tu.
Antuka mimi nafurahi sana tena sana tena sana kuona mtoto wa maina yangu SP.
Hakuna nyama. Mpelekee spe. Haina mboga sio ete takuwa tena hakuna mboga.
Mi niko bibi ya muyomba yake na Tatu.
Naona mboga.
Mie njo jina yangu Mama Nineti.
Mama Nineti.
Mama Nineti njo mie.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Sasa tunakuya tunafurahi siku ya leo.
Ndio.
Nisema sitakunywa tena pombe, lakini juu ya Tatu leo mimi nakunywa pombe.
Ndio. Yaani juu ya mtoto wa ndio tunakunywa pombe.
Ya sherehe ya Tatu leo mimi nakunywa pombe, nafurahi.
Ndio.
Niko hapa mbele ya bwana yangu, bawana yangu ba Zabibu, mimi niko bibi wa Bakusu.
Ndio.
Inatosha muyomba.
Bibi wa Bakusu.
Naona sa vile Tatu anatutosha haya. Leo tunafika kwabo Tatu mara mbili mara tatu juu ya Tatu.
Vraiment. Ndio, tunashukuru sana.
Tatu tunafurahi, Mungu akubariki baba, uzale baba, uzale mama, bunyumba kuvumilia.
Ha? Inatosha.
Bila uvumilivu wa bunyumba hautabuyenga.
Ndio, ndio.
Hatupendi usabie. Bakia mtoto wangu, uvumilie, unione mie huyu huyu Mama Nineti, mimi naza pale ushanisikia.
Ndio, ndio, tunashukuru.
Sawa, nashukuru sana, sina mingi ya kusema.
Tunashukuru. Tunakuona uko hapa, tunakuona furaha sana, uko unacheka cheka. Ni kitu gani kisababisha mpaka watoto wajae hapa nyumbani kwako?
Hao watu wote wanajaa hapa ni furaha ya kutunowesha binti wetu.
Onyesha binti wenu ambaye yuko hapa peke, yuko hapa ama yuko hapa?
Binti wetu yuko Kanada.
Ndio sasa ameolewa.
Njoo anaolewa, njoo.
Ameolewa na mume wa kule ama wa huku?
Anaolewa na mume wa huko huko kwao huko.
Kanada. Sasa unaweza ukawatakia nini ama ukamtakia mwanao nini ambaye yuko huku?
Namtakia maisha mema, Mungu awasaidie, awabariki na wainue, wazae watoto wao, wanawake sawa wanaume.
Ndio. Ndio. Na unaweza ukasema kitu gani kikubwa ambacho unaweza kuambia watu wote ambao wanajaa hapa ili sherehe itapitaje, itakuwaje mpaka hivi?
Watu wote wanajaa hapa, tunashukuru Mungu kwa kuona kama tuko hapa, niwe mtoto wetu ndio anatukusanyisha hapa, na ndio maana tunashukuru na tunafurahi na tunamshukuru Mungu kwa sababu binti wetu anatutoa haya.
Ndio. Na kwa wale wadogo zake ambao kidogo bado wangali wadogo, ambao kidogo wameshakuwa, unaweza kuwashauri nini
Nao tunawashauri nao wajikaze, wafikie mpaka kiwango chenye dada wao anafikiwa emo.
kwa wale ambao kidogo wanakuwa wanafanya akieneza miaka 18, 19, anafika anachukua ujauzito, na unaweza kuwashauri nini?
Wajikaze, wajikaze wao watulivu, ili siku nao siku yao ikifika nao wakamilishe sai sheria dada yao.
Ndio, ndio. Haya, tunashukuru.
Na mimi nashukuru.
Sio wewe. Director.
Ndio. Hakuna muti.
Kwa bien. Faire semblant. Kama Mungu anatusikia na atatusaidia tangu hivi tunaanza mpaka vile mwisho, Mungu atatukinga tu. Bon, hapa mimi naweza tuko ni familia mbili kwa kusema tuingie mu maneno yanatuleta hapa, tunge procéder kwanza kwa présentation kadogo juu tuyue tuko wapi. Sijui kama kwenye tunakaribishwa, kama mnaweza tuitikia si tuanze kujiprésenter au mweye mwenye kutupokea mwanze kujiprésenter. Munapendelea nini?
Lakini wengine bakwenda Makobola habana gari.
Hatukatale hiyo, lakini piko vitu hatuwezi tambuka juu hatuwezi hatufa.
Wewe utuambie ninafata hivi, ninafata hivi, kisha representation itakuwa nyuma.
Hapana. Hapana.
Sio hivyo ndio
Hapana.
Huko kwenye tuko, sikia kwanza, huko kwenye tuko hapa sie ni bababu yake, sie bote benye kuwa huko. Hakuna baba yake, sie bote ni bababu yake. Baba yake iko kule kwenye biko. Sie bote ni bababu yake huko. Ndiye naweza kubaonyesha.
Okay. Sawa basi. Njoo kwenye nyingine naotea. Kama wewe uko babu yake, mekwa hii saha unaweza remplacer baba yake. Na kama yeye ule ni mdogo mutu, anaweza remplacer mkubwa mutu. Ila isemi kitu. Bon, mwe mlishamaliza présentation yenu. C'est-à-dire mwe wote muko hapa, muko batate.
Batate yake.
Ah ah.
Abayomba yake biko.
Ah, sikia tena. Tulibikatala. Unasema hapa tunataka kuingia mu procédure ya ce qu'on appelle entre guillemets mariage coutumier. Inakuwa na biaki. Juu tu hivi huku tunakuwa mkizungu, basi tunakuwa tunakamata tu vitu à la légère. Na unakutana na bazee nao wanakuwa tu vitu ya kizungu. Hivi ni vitu vinakuwa na muda wake. Juu hivi ni vitu vinafanyika limoya mu maisha ya mtu. Vinapasha kuwa na muda wake. Voilà, alors mkichache ni tulitaka tu mjue. Hapa tuko na bazazi ba kijana wetu. Bangishimama mubaone baba na mama. Geuza nani? Baba na mama mubaone. Mnabaona mzuri? Amubaone mko mnabaona kwa mgongo, hapa bageukie. Mnabaona?
Tunawaona.
Aba mnaona njo bazazi bake propre damu. Benye ile couverture. Njo. Yeye kijana wetu haiko hapa. Mepiko remplaçant wake. Ile u Grace. Grace. Mnamuona huyu? Huyu njo mdogo yake. Donc ule mwenye tuko tunaikalia leo hapa. Njo mdogo yake. Njo kusema ile fasi yenye iko réservée ku honneur ya leo ni yeye ndio atapaikala. Tumtaki musie. Petit. Ushasikia? Hivi sasa basha kuona mzuri. Geuka kwanza kule wakuone mzuri. Mnaona chuma? Unaona? Haiko mbembe huyu. Bo sawa. Hivi sasa mumubebe sasa huyu njo diamant tuko nayo kwa hii saa. Mumubebe sasa kwa mtambeba. Wende wakupatie na bicycle. Kama piko wenye balisha kula. Chakula yenye mulikula piko ndani ya au moins 60% ya chakula pirate. C'est-à-dire vile tuko hapa tulisha kwa ba pirate sie wote. Sasa kama vile papa alisema piko ba mboko piko ba Makobola. Mimi nawaza kama leo hatuki kukokotana. Hapana. Ndio kusema tuko tunapita mubarabara enye iko déjà ndani goudron. Mko mnanisikia? Tuko tunapita mubarabara enye iko ndani goudron.
C'est-à-dire benye tunataka kufanya hivi mweye mnavijua, si vile banasemaka mkibembe mule ile nani ile voilà. Mbele ya yote kwanza mwenye iko chargé na déplacement, normalement munayo procédure ya hivi: la jeune fille, si vile jeune garçon anakabizi jeune fille, jeune fille anakabizi ses parents. Sawa? Nilisema kama si wote tuko hapa tushakuwa chini ya ulinzi ya piraterie. Sawa? Sasa mwenye iko chargé na hii sahani kwenu ni nani?
Anakuja.
Na remplacer tatu. Na ule njo Trésor, unamwona? Mchekee mzuri, mnaweza Mungu anaweza babarikia na vinaendelea. Sasa ni hivi. Weye ndio unapasha kamata hii, ndio kusema unaitika Trésor.
Yeah, mjomba anaweza kuonyesha hapo hapo. Unaitika Trésor tatu naitika.
Acha kumwangalia huyu, basi ni huyu. Voilà.
Mpe
Trésor.
Papa leo shibama huko.
Wewe sasa unampatia tatu. Tatu sasa anapatia baba yake, c'est-à-dire tunafunguliwa mlango.
Unamdelegea nipite basi hapo kani wewe.
Kama unataka kukatala utakatalia hapa, ni droit yako. Mupe baba.
Pita sasa kule upite sasa.
Sasa papa iko baba afie tu.
Baba akuye tu.
Banaanza zipunguza huko. Babembe ni hatari sana. Ah! Kwa maki. Kwa maki. Sawa.
Mwakole
Haya.
Aga.
Babembe mnasema kai vile vile vya mwa.
Kama nilibambia kama ndamulenjala tamutu utwa soka, ni sheria ya sie Babembe kusema, sababu ukiwa na njala uweze sema vitu ya mzuri. Hapa nabatolea mbuzi bunga hii kitumbu kuko chumvi
Ngoja wamalize hivi.
na tomate na mafuta hii na kese ya Fanta hii, sababu sie bote tuko Bakristo, hatukunywake tena ile ya kulelewa.
Tunalewaka tu.
Sasa na kuku hii ya mukwe na ingine yenye banatayarisha kwa kula.
Huko iko.
Iko nafasi kwenye banamtayarisha. Bon.
Grace.
Bo.
Acceptons les choses.
Kwa mtapokea tu.
Vitu vyenu hivi.
Sawa.
Mupokee, bapatie kule tia kumeza.
Ele.
Byose bitwe, byose bya ule, byose bitwe.
Oui. Watu ya kunyumba walifika. Asante sana, pole sana ndugu yangu, pole sana. Asante, asante.
Est-ce que haiko elastiki hii meza? Haiko elastiki.
Haiko plastiki.
Hakuna jinsi ya kuishi.
Hakuna ingine meza pale.
Asema ndugu yako anaenda ushawafukuza.
Mbele ya kuweka meza hivi.
Si tuko bageni.
Sio anaenda.
Aba babembe. Aba babembe aba. Aba babembe. Ko mbembe leo kwa ndugu yangu. Faire semblant.
Mwambie pale masahani.
Iko nasema hivi vitu vinawekwa hivi.
Lakini da.
Siboje we.
Ambako jobasi babili. Ukabili wa mwana mwana. Ukabili machana akabili
Kuya bibi mtoto yangu.
Tunakunyang'anya bibi, tunayua. Tunakunyang'anya bibi. Jina yako nani tena pale? Tatu.
Umpatie bwana yako kuku kama unampenda.
Pita huku dada.
Ingia huku. Huku unaogopa nini? Walikwambia ubaki nje tu na ukabakia.
Mwende na kuku yenu sasa. Mwende. Mwende
Tushamaliza.
Mwende sawa kwa bali batayarishia. Mtoke mtaki hata kuwaona.
Kama mnaweza
Nazamutse imisozi manuka iyindi, nigushakisha ikiruta ikindi, nambutse ibiyaga n'inzuzi nyinshi, nabonye ibyiza byinshi kuri isi, ariko amaso ntiyanyurwa n'umutima ntiwashirwa. Haciye igihe ndabona umwana atagira uko asa n'uwo basa, ese ukuntu ateye, ese ukuntu aremye, eka si umwigeme asanzwe n'igitangaza. Nabivuze nciye bugufi, nkundira ngukunde. Ndabivuze nciye bugufi, nkundira ngukunde. Muri benshi beza nakunze, nizeye wewe gusa, ubaruta imigenzo myiza ndetse n'imico myiza, tubeye ikimonge rugero mu bakobwa, bwiza uzira inenge wo kuruta sagute, icyo nifuza nuko twobana, ukaba uwanje nkaba uwawe, mwamikazi w'Ishimba mazi yatseke, nkundira mwiza nkubera umwami Salomo, nkubera umukunzi inshuti nziza, nyegera shenge nkubwira ijambo indebesho. Nabivuze nciye bugufi, nkundira ngukunde. Ndabivuze nciye bugufi, nkundira ngukunde. Ndabivuze nciye bugufi, nkundira ngukunde. Ndabivuze nciye bugufi, nkundira ngukunde. Ngwino mbere Julieta, ubere Romeo, twibanire akaramata. Ngwino mbere Julieta, ubere Romeo.
Namba za kumaliza sherehe, unaweza kawaambia nini na unaweza kushukuru kuhusu kitu gani na matatizo gani ambayo kidogo aliwakuta kuhusu sherehe ya leo? Na shukurani.
Tunasema kama tunafurahi sana kwa kuona huyu mjukuu wetu kwa hii sherehe yenyewe anafanya hapa ya kutukusanyisha sie wote, inatufurahisha sana, na ile ni kitu cha muhimu sana
Ndio. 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 Ndio.
Na inapitika sawa.
na inapitika sawa, na watu wote wanafurahi na sie wote tunafurahi. Hiyo ndio machache naweza nikasema, na Mungu awasaidie waendelee mzuri yeye na mume wake, na sie bababu na wamyomba tunampigia matokeo mazuri. Asante.
Okay. Mzee, na wewe unaweza kaongeza kuhusu nini hapo kuhusu hii sherehe?
Mimi tunafurahi, tunafurahi sana sana tena sana kwa jinsi alivumilia tukamsomesha na mpaka anafika kuolewa.
Ndio. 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 Ndio.
Basi vile tunafurahi kabisa.
Mnaweza mkamwambia yeye nini huko kwenye iko?
Sisi
Kama familia.
familia tunaweza kumwambia hawa anatukumbuka ndio kizuri.
Ndio.
Kwa juu alitupoteza vitu mingi mingi kufika mwa hiyo kimo,
Ndio.
kumbi anapaswa kuona hawa anatukumbuka ndio kizuri.
Okay, tunashukuru.